Ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema baada ya kuimarika kwa mfumo wa ununuzi wa zao la mahindi, serikali yake katika kipindi cha miaka 5 ijayo itaanza safari ya kuimarisha soko la zao la mpunga kupitia bodi ya mazao mchanganyiko ambayo tayari imeshaanzishwa.
Maafisa wa serikali katika halmashauri na serikali kuu, msijigawie matrekta mkaacha kugawia wakulima. Ndio maana nasisitiza sana madiwani, haya yanapelekwa kwenye halmashauri. Madiwani simamieni. Shabaha hii ni kuwainua watu wakulima kule chini, wainuke hali zao za maisha. Msiposimamia nyinyi, mtagawana wenyewe wakubwa, na nyinyi mkipewa moja basi mnafungwa na midomo, alafu wananchi ndio wanakosa. Lakini ni mpango ambao tumeuanza na tumeagiza matrekta mengine 3,000 kutoka India kupitia Super JKT, yameanza kuingia, bei yake nafuu, nayo tunatengeneza utaratibu ili watu wengi waanze kutumia sasa matrekta. Si lazima kila mtu awe na trekta lake, lakini kwenye kikundi kikipata trekta inawezekana.
Mikutano hiyo ambayo ni ya kukamilisha ratiba katika maeneo yaliyobaki kwa baadhi ya mikoa, Mheshimiwa Kikwete amezungumzia kuhusu ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2010 inayoiagiza serikali yake sasa kuanza matayarisho ya ujenzi wa daraja la mto Kilombero na barabara kutoka Ruaha mpaka Ifakara kwa kiwango cha lami, na pia kuendelea na mradi wa ujenzi wa barabara kutoka Malinyi mpaka Songea ili kupunguza safari ya kwenda Songea kupitia mkoani Iringa.
Mambo mawili makubwa. La kwanza, kuanza sasa ujenzi wa daraja la mto Kilombero. Kazi ya usanifu, kazi ya upembuzi yakinifu imekwisha, kazi ya usanifu wa kina imekwisha. Daraja hili litakuwa miongoni mwa madaraja marefu, litakuwa la pili baada ya daraja la mto Rufiji. Kwa haikuwa kazi ndogo ile yenyewe ya kitaalamu. Kazi hiyo imekamilika, tunaanza sasa katika mwaka huu wa fedha kuanza kazi safari ya ujenzi wa hiyo daraja.
Aidha, Mheshimiwa Kikwete pamoja na kuelezea mipango ya serikali yake awamu ijayo ya kutekeleza miradi ya maji kwa ajili ya wananchi wa miji na vijiji mbalimbali nchini, pia akiwa Ifakara alikutana na kuzungumza kwa muda na mlemavu wa mikono Sijali Chesko, mkazi wa mjini Ifakara. Kutoka Ifakara mkoani Morogoro ni Vedasto Msungu wa ITV.
Walimu jijini Arusha.